Anaingia Mulo Rika.
HIGUAIN MEDIA, burudani kwa wote.
Yes, asante sana na welcome back to our live coverage of Umoja wa Wakimbizi Cup that is heading place in Nyarugusu, where the hottest meeting this afternoon is Sheha Bilombe against Mahuzo, one of the best ever made to happen on this earth of Nyarugusu. And we'll be live just in the case of watching 9 minutes of this game. My name is Captain El Milagroso and I'm together with Jai Fuji. This is HIGWERU MEDIA. Like, comment, share, subscribe so that you may get our notification. Na moja kwa moja itakuwa ni show ya kibabe kweli kweli, na mchuano ambao utakuwa ni mechi ya kiume, mechi dume, Mauzo Dragon dhidi ya timu ya Jeshi Bilombe wakiwa ni majogoo wa kambi dhidi ya taifa la Mauzo Dragon. Mauzo Dragon wakiongozwa na Amos, lakini pia Dani Ramadhani yupo, Elias Mafala based Jamari yupo, Lave Mutumula Marcel Mezani, Mandama, Modest Cesari Thomas pamoja na Zakaria Lukendo yupo pia Misifa na golikipa Jospen Yonkuru ameiongoza Jeshi Bilombe, Jean Kaula yupo, Torres Varani Rika Lule Suleiman Mulumba Masa, lakini pia fundi wa kabumbu Paulo Sadiki Nasri Mlo Venetius Kabwe Raymond pamoja na Jean Master. Mimi ni Captain El Milagroso na karibu sana. Dakika hizi ni kwa ajili ya kushuhudia show ya kibabe na moja kati ya mtanange ambao utakuwa ni wakata na shoka burudani ya kiume kweli kweli. Pilato wa mchezo kama inavyoonekana ni asubiri tuone fofofisho atakuwa ni nani, lakini pia yupo Hari Mwamba Bonide. Nani atakuwa ni referee ambaye atakuwa Pilato wa mchezo hatujui. Manaoza akiwa ni Josh. Upande wa timu ya Josh ni Jean Kaula Mwami wa Tendere, lakini upande wa timu ya Mauzo Dragon ne pamoja na Amos Riziki Misago, mmoja kati ya magolikipa ambao wamekuwa na itikadi kali zaidi, lakini mafundi jukumu kwa ufasaha zaidi. Naam, karibu sana na hujambo, dakika 90 za show hii ya kibabe moja kwa moja, the blue dhidi ya Black White, ikiwa ni Mauzo Dragon dhidi ya timu ya Jeshi Bilombe, na tayari kama unavyoona mashabiki wameitikia tayari mwito. Dakika 90 za show ya kibabe zitaanza kutimua vumbi suna, tayari zimeanza. Mauzo Dragon wanaanza moja kwa moja kuitikia kile ambacho wanasema ni majukumu ya leo, wanapoteza mali tayari. Jaribu kucheza Jean Master, Jean Kaula Mwami wa Tendere, Jean Master anamwaga cross katikati kule, Lukendo Zakaria anamwachia Amos Misago na anauanza sifuri tu. Zakaria Lukendo anasema twende kule, mwaga cross katikati kujaribu kumtafuta Monde Grandisage, lakini anaucheza Cesar Thomas. Mutumula Lavi anaweka cross katikati, Masa anajaribu kucheza, anaondoka na mali mazima mazima, kabumu bado inaishi. Torres katikati ya uwanja, Jean Kaula Mwami wa Tendere, baba mwenye nyumba, mali na kubali. Yusuf Grade Mulumba Lule, Jean Master Vinicius anamwekea kwenye njia za kupita, fundi wa kabumbu anajaribu kuonyesha wazungu wameishi sana hapa Afrika. Anayo mali bado, anamgeuza, anaweka pembeni Paulo Sadiki Nasri, anacheza Masa mzaliwa Casemiro Monde Mandama jaribu kuinua mali, lakini Shukran Faran anacheza mali ile kwenye njia za kupita, anajaribu kumwekea Zakaria Mironjo, cheza mali ile Moto Mola Lavi, fundi wa kabumbu anacheza pembeni huku, cheza Torres. Jean Kaula ana dive, anaangalia nicheze wapi, anamwaga cross katikati kule, anamwekea kwenye njia za kupita Jean Master, lakini yupo Misifa Jean Marie katikati ya uwanja, best fundi wa kabumbu anamwekea Lavi kwenye njia za kupita, lakini maji yamezidi unga tayari na kabumbu imezama nje, na itakuwa ni mali ya kwanza kabisa ya kurusha kwa faida ya timu ya Jeshi Bilombe. Varane anamwanzia Paulo Sadiki Nasri katikati ya uwanja. Jean Kaula Mwami wa Tendere, baba mzazi, baba mwekea Rika, anajaribu kupeleka mbuzi tombwe kule. Rika ataki kwenda kwa timu ya Mauzo Dragon, anacheza cross katikati kule, lakini haina madhara, anadaka Amos Misago Rizik na anaangalia uwanja umesimama wapi, nahodha na Captain Fantastic wa timu ya Mauzo Dragon Cheza katikati ya uwanja best. Rika anaondoka na mali. Macha Jean Kaula Mwami wa Tendere. Shukuru Huseni Varana. Jean Kaula Mwami wa Tendere anatulia na mali, anaiweka pembeni huku. Cheza vizuri Shukuru Varana. Suleimani Masa amechezewa ndivyo sivyo na Onesfo Shukran Rika, uzi nambari 10, na itakuwa ni foul ya kwanza kabisa ya mchezo. Wanacheza Jiashe Bilombe. Refa anasema itengwe mpira huru huu, na anaanza Lavi Mutumula Mekia Monde, cheza Lavi, lakini maji amezidi unga tayari na mali imezama nje, itakuwa ni ya kurusha tena kwa faida ya timu ya Jiashe Bilombe. Faran arusha pembeni huku anakataa Mutumula Lavi. Jean Kaula cheza ndivyo sivyo, Mutumula Lavi based kwenye njia za kupita, anamwekea Monde Masa Suleiman anakataa Varan Suleimani Masa Monde mekea Cesar Thomas, lakini maji yamezidi unga tena na mali mezama nje. Varan arusha pembeni kujaribu kumtafuta Jean Kaula, cheza ndivyo sivyo, poteza mali Monde weka pembeni, cheza vizuri sana Torres Hula base anakataa Suleiman Monde ondoka na mali, jaribu kuseti seti mitambo Monde, mmoja kati ya wachezaji ambao wanajiweka dakika 90 kwanza show ya kibabe. Moto Mula Lavia anacheza cross ya kwanza kabisa, anakataa Torres. Says Elias Mafala anamwekea misifa kwenye njia za kupita, ana relax, anaangalia uwanja umesimama vipi, cheza pembeni kule Jean Marie Keshimana anageuza uwanja kwanza, maridadi sana, wow, cheza katikati, anakataa Casemiro Best amegeuza uwanja, Lavi Mutumula cheza katikati huku Cesari Thomas anajaribu kucheza kule, refa anasema stand up bro, there is no any foul played there, lakini amejibu Master Katari Suleiman Masa na ile ni foul amemchezea ndivyo sivyo Shukuru Hussein Varan.
Walianza na Kenzi, walianza na Kenzi.
Na bado yupo chini Shukuru Hussein Varan baada kuchezewa ndivyo sivyo na mchezaji Cesar Thomas, na taifa limejibu Mastercard. Taifa linaanza kukubali moja kwa moja kwamba wameitikia kwa asilimia zote zile 90. Torres anakataa misifa, Lavi Mutumula based Paulo Sadiki Nasri, Jean Kaula anamwekea Jean Master, anauteka katikati, hatari kwa lama timu ya Dragon, cheza ndivyo sivyo Mulo umecheza nini? Mlongecha Vinicius face to face na goalkeeper Amos Misago. Lakini tafsiri yake ni kwamba miguu yake haina nidhamu. Moja kati ya nafasi ambazo labda Jean Bilombe walikuwa wanajaribu kufanya setup za maana, lakini akashindwa kuimarisha vizuri, akashindwa kutumia utulivu na kuangalia uwanja umesimama vipi, nafasi ambazo wametengeneza, na nafasi ya kwanza kabisa ya mchezo anaitendea ndivyo sivyo Mlongeich. Yoma, boko.
Yeah.
Namna tayari na bara ya kandanda kusimama kwa takriban dakika 10 hivi. Show imeanzia hapa tena. Amos golikipa wa timu ya Mauzo Dragon, Lule Grade Mulumba mwaga cross katikati kule, hatari kwa lango ya timu ya Mauzo Dragon. Rico cheza ndivyo sivyo,
Angalia hapa anashabikia huyo.
Nafasi nyingine wanashindwa tena timu ya Jeashe Bilombe based cheza ndivyo sivyo. Cabo Raymond Zakaria weka boli katikati, ficha mali Cesare Thomas Anacheza Elias lakini ficha mali ile Jamari. Jaribu kucheza pembeni, mali inaenda hivyo sivyo. Rika Nasri Sadik Jama Star Varana cheza ndivyo sivyo. Monde weka mbele kule, lakini mali imeenda ndivyo sivyo na itakuwa ni goal kick. Wanaanza Jospin Yonkuru, Casemiro, Gradel Lule
Vile vivyo kwanza. Ulikuja hapo nilikuta niko piga picha.
anainua mali huku kujaribu kumtafuta Dani Hernandez. Olmo alikuwa chali ameutia kwenye position za offside.
Ule jamaa ule lakini
Wanafanya mabadiliko ya kwanza kabisa ya mchezo,
Ule kwa jisikie vibaya mpaka muone.
anatoka Motumula Lavina, nafasi yake inachukuliwa na Nzonzi Pablo. Nasri Sadik anamwachia Casemiro mali ile, anaanza katikati ya uwanja, anakataa Misifa. Sadiki Nasri cheza cross kule, anaficha mali ile. Nzonzi anachukua mali, anakutana na Vinicius, ameweka kwenye njia za kupita, cheza ndivyo sivyo, anakuwa Jaltari Zakaria Lukendo. Nasri mwekea kwenye njia za kupita, Lule Nasri anamaga Majalo katikati, Nasri lakini Naoza Amos anayo mali tayari na yupo chini Master Jean.
Ah, mimi sina timu.
Wanaanza, anakataa Lule, Jean Kaula cheza ndivyo sivyo, ameunao hatari na tafsiri inasema kwamba amecheza ndivyo sivyo. Nyie mtoke hapa, nyie wawili mtoke hapa. Mtoke tu hapa. Tokeni tu dada. Yaani kwa usalama tu mtoke. Yeah.
Asia kala huko. Kana watu wa mauzo.
Wanaanza tayari Jospin Yonkuru anaanza katikati ya uwanja, anakataa base. Monde weka juu kujaribu kumtafuta, anacheza Monde, anakataa Jospin Yonkuru.
Action za huku.
Cheza vizuri sana Lule Gradel Mulumba, cheza Vinicius, Masa Suleiman, Enzo Nzonzi, cheza ndivyo sivyo. Nasri anasema ameonawa Captain Fantastic Jean Kaula anayo mali bado na hatari Suleiman. Jean Marie ameicheza ile. Gradel Mulumba Lule anamwanzia Jean Kaula, Gradel Masa Wilonja cheza boli katikati, anakataa. Hatari kwa lango ya timu ya Mauzo Dragon. Anakuja Raymond Kabwe, lakini mipango sio matumizi na maji yamezidi unga, amecheza ndivyo sivyo. Anaikuwa ni goal kick.
Sasa mkifunga utachana ni chapa wewe, unaingia huko.
Anaanza Misifa, cheza mali Rika, poteza mali Eliasi Mafala na mali mezama nje hii. Wanamwanzia Gradel Rika tena kwa lango ya timu ya Mauzo Dragon, anaicheza katikati kule, anaokoa Noza wa timu ya Mauzo Dragon,
Unasikia?
cheza vizuri sana
Tukukataza kushabikia ila
na Chali mali mezama nje ile, itakuwa ni ya kurusha kwa faida ya timu ya Jashe Bilombe.
Gradel Jean Master, Gradel Torres, Gradel Torres anacheza Zakaria Casemiro, cheza ndivyo sivyo. Nasri kia Gradel cheza Majalo katikati, anakataa Misifa, cheza tena ball Jean Kaula, Misifa ficha mali ile na anaiweka pembeni kujaribu kumtafuta Cesar Thomas, na mali imezama nje ile. Gradel amwanzia Torres, cheza pembeni kule Jean Master, weka boli katikati Vinicius Mulo, Gradel cheza Zakaria, Cesar Thomas, Jean Master anakataa Zakaria Lukendo, namwambia Cesar Thomas tuondoke, hatari kwenye lango la timu ya Daniel Hernandez, nje, offside. Alikuwa tayari ameotea Dani Ramadhani na kwa nafasi nzuri ile Casemiro, na amecheza ndivyo sivyo. Elias Mafala, Casemiro gonga Dagen hera nzuri kweli kweli na Elias Mafala. Mondei anaficha mali, tafuta njia, anayo mali bado, anamdanganya sana Varane, anayo mali, anamwachia Elias Mafala, ana mali Elias Mafala, anacheza cross katikati, anacheza Torres na amechezewa mazambi na Mandama Modest, anasimama na angalia uwanja umekaa vipi. Mechi imeanza kwa pressure, lakini mpaka sasa bado kuna changamoto. Niyonkuru Jospin Rika cheza vizuri sana Mafala E5 Varane cheza tayari. Bais na mali imezama nje tena. Jean Master, Jean Kaula cheza vizuri, Shukuru Varane na anachukua mali ile, corner kick. Refa anasema wekwe kona kule. Ni nafasi ambayo wanacheza kona ya pili ya mchezo. Josh Bilombe, Jean Master, mwalimu wa kabumbu, anamwaga Majalo katikati na oza fantastic, mmoja kati magolikipa wazuri zaidi, cheza vizuri sana. Cesar Thomas
Kinachezaga kile.
anageuza uwanja huku, lakini amecheza ndivyo sivyo. Torres anamwachia Vinicius, anageuza uwanja. Jean Master ondoka na mali, fundi wa kabumbu, cheza base, anayo mali bado, anamwachia vizuri Dani Hernandez, lakini kipara wana man Sadik Nasri ameicheza na amefanya block tayari. Suleiman Masa, mali itakuwa ni ya kurusha kwa faida ya timu ya Cherche Bilombe.
Watu basi.
Jean Kaula anaficha mali vizuri. Jean Varane Based Elias Mafala na anao Jospin mwanzia pembeni kule Gradel Lule Mulumba El Controller anaucheza katikati, anakataa Lukendo Zakaria. Cesar Thomas Na mali imezama nje na itakuwa ni ya kurusha kwa faida ya timu ya Mauzo Dragon. Pablo Nzonzi anachukua mali ile. Pablo anacheza vizuri sana. Subiri Tone yupo offside tayari. Cesar Thomas
Kusomba nini? Mapikipiki. Eh. Kidema bo wa wana.
ni Yonkuru Jospin anamwachia Zakaria Mzaliwa Masa,
Kidema yani ule bila lwa
weka Monde Suleiman, poteza mali ile. Nasri Lule Gradel Mulumba, Nasri anacheza cross kule, anakataa Misifa.
iko na
Monde anamdanganya Jean Kaula, cheza Jamari, chezewa mazambi na Jean Master, na itakuwa ni foul free kick ya kuelekea upande wa timu ya
mapata.
Hizo
Msukume.
Jeshi Bilombe.
Kuna malaika mtoa roho.
Misifa anacheza katikati, anakataa Torres, anacheza best Tani Hernandez, lakini mali imeenda ndivyo sivyo. Niyonkuru Jospe
Amekuzidi burefu.
cheza pembeni kule,
Sasa vile vyale.
Pablo Marisha pembeni pale kujaribu kumtafuta kwenye njia za kupita Dani Olmo anayo mali tayari. Dani Olmo anamwachia Monde kwenye njia za kupita, anacheza Monde nje,
Inakuwa vema gile.
shali kweli kweli, kwa anajaribu kuimarisha, lakini nafasi kari off target. Mchezaji wa zamani wa timu ya BS Simba na fundi wa kabumbu kweli kweli,
unamjua.
Niyonkuru Jospe anamwazia Torres Wilonja,
Alikuwa anapika na kunywa. Naona ule dada.
cheza mali ile, anakataa Zakaria Suleimani Masa Casemiro, cheza mali ile, Rika anaficha mali, anamwachia kwenye njia za kupita Shukuru Varan, lakini mpira umeenda ndivyo sivyo.
Umeona yeye. Hata ya
E5 Eli controller aweka kwake base Thomas Cesar, relax, anaangalia uwanja umesimama vipi, anaweka pembeni huku, cheza ndivyo sivyo, mali inapita Torres, cheza katikati Jamari fundi wa kabumbu, Monde anamwekea Dani, cheza ndivyo sivyo,
namba 7 anacheza.
Aliwaza shato.
Gradel Mulumba,
Bila wazaka ni.
Zakaria, cheza mali ile, amchezea Mazambi Mlongecha Vinicius, na itakuwa ni free kick ya kuelekea upande wa timu ya Mauzo Dragon.
Tena
Cheza ndivyo sivyo, Jeshi Bilombe wanakuwa hawana zile spidi na purukushani ambazo timu zingine wanakuwa wanashambulia vile. Anaanza Amos, mali na picha ile, Cesar anaficha mali, anaangalia nicheze wapi,
Wewe namba 7 hapo.
nacheza ndivyo sivyo, akataa Gradel. Jamari acheza tari, anaingia, kuna mtu kule ataki kwenye lango la timu ya Jeshi Bilombe. Cesar
au dada mbona kwenye
Ola bato bo
nje, alikuwa anapima maji na unga kipi kisonge mwenzie, lakini mali ikawa imeenda ndivyo sivyo, ikawa ni off target.
Vile kwa na bentu basha.
Sema nyuma ya mpira tena, Misifa Kaziru anaweka pembeni kule kujaribu kumtafuta Cesar Thomas, lakini Niyonkuru Jospe anayo mali na anacheza Elias Mafala. Jama Star ondoka na mali, Jama Star
4.
Zai pirana kani.
cheza ndivyo sivyo, mali imezama nje ile, imetoka tayari na itakuwa ni goal kick.
Kia ngao. Yaani
Yani leko pena mpiti.
Anaanza Amos Misifa Monde amedanganya, lakini mipango haikuwa ni matumizi.
Kipa ye maragi.
Casemiro aweka katikati pale, Based Misifa Based Monde relax vizuri.
Kwa miaka Simiru mwani kule. Watoka bwana. Ye.
Elias Mafala relax na mali anaicheza katikati kule. Cesar Thomas anajaribu kucheza kwa mbali Jamari, lakini miguu imeenda Lubumbashi wakati magoli yamebaki Bujumbura, na itakuwa ni goal kick,
Hii. Sisi mkifungwa muache tu kuchomoka ya kule. Kwa sababu ere etenita
na itakuwa ni goal kick.
Shoksi za mikono
Dakika ni ya 18 ya mchezo. Shashi Bilombe 0, Mauzo Dragon 0. Torres geuza uwanja huku Rika anacheza tari Monde Nasri Jean Kaula
kulete. Mara nyeupe na kwa
geuza uwanja vizuri, cheza ndivyo sivyo, wekea kwenye njia za kupita.
ala
Cesare Thomas ondoka na mali ile, anapeleka mbuzi Tombwe. Cesare Thomas anaangalia uwanja umekaa vipi, anamwachia Suleiman, ameogelea kwenye mpira ule, na ni mali ambayo inatakiwa kuelekezwa upande wa Mauzo Dragon. Mrefu anasema relax na mali ile.
mwanzo mwisho vai
Casemiro anasimama nyuma ya mpira, anaanza kule, anakataa Jamari Based, cheza pembeni kule Dan
betu sitaenda kubede
anaonanganya vizuri Dan Jamari anaweka pembeni kule, cheza ndivyo sivyo. Vinicius
bilombeko katikati nendo bana emo ni ba
cheza ndivyo sivyo. Pablo Vinicius Zakaria Lukendo weka pembeni kule, cheza Jamari Dani, cheza ndivyo sivyo. Gradel Mulumba Yusufu Lule amwachia Paulo Sadiki Nasri Kipara Wanaman Jean Kaula Mwami wa Tendere Nasri Gradel Mulumba ameunawa tena,
Leo zikashika sana.
na itakuwa ni foul free kick ya kuelekea tena upande wa timu ya kocha Base.
Kode
Anainua pembeni kumtafuta Zayaka kule, offside. Cesar Thomas,
Ube muna yo watu ngonga mbona oko.
what a header!
Sasa kama roho
Amekutana nayo Joseph Niyonkuru, lakini alikuwa chani ameotea Thomas Cesar. Niyonkuru anakataa Misifa, ondoka na mali.
Bakungana bwe butenda bibe. Ndola mweko.
Wewe dogo, kaa chini tuangalie saa. Yes. Zikiwa tayari dakika 45 za kipindi cha kwanza zimetamatika kwa suluhu ya tasa ya 0-0 The Blue ambao ni Jashe Bilombe dhidi ya Mauzo Dragon, na tayari wachezaji wanasubiri kipenga cha mwamzi. Karibu sana dakika 45 za kipindi cha lala salama Mkapa Stadium. The Blue Jashe Bilombe wamelianzisha tayari. Rika anajaribu kupeleka kule lakini anakataa base.
Yaani unaona tuendeleze ubishi.
Grade Mulumba Lule anakataa tena base. Okoa jahazi, mali ipo juu ile.
Kwa makofi au na
Varane akili za kutosha, anamdanganya vizuri sana Varane. Cheza Torres, Jamari Monde, cheza ball, cheza pembeni huku jaribu kumtafuta Enzo Nzonzi Pablo. Gradel anamwanzia Jama Star, fundi wa kabumbu. Cheza vizuri sana Gradel.
Jean Master Zakaria anaicheza juu kule, anayo golikipa mahiri Niyonkuru Jospey.
Tumalizie dakika hata mvua inakuja.
Kabwe Raymond anakataa, anaingia Mulo, goli la kwanza Jasha Bilombe, goli la kwanza Jasha Bilombe, Mulo Vinicius wanadive, inapigwa pasi ya maajabu, Jasha Bilombe wanajibu 1-0. Mashabiki wa dive wanafuata, mashabiki wa Mauzo Dragon wanafuata moja kwa moja, mashabiki wanaenda kujibu mashtaka.
Samahani, kuna pita utanumiza. Yeye utanumiza.
Sasa huko cha kunyapa ni kukazi hapo.
Goli linafungwa dakika ya kipindi cha pili, dakika ya pili, tukiwa dakika 47 ya mchezo. Moja kati ya nafasi ambazo wamezitengeneza timu ya Jasha Bilombe, wanarudi kati kama walivyoanza. Mashabiki wanadive kweli kweli, wanashangaa tu. Kundi la kifo hili, kundi la ajabu, wanaitwa sasa, wanaambiwa rudini kati huku na show iendelee. Cheza ndivyo sivyo, ondoka na mali Suleiman, cheza cheza ndivyo sivyo, anaokoa hatari base Varane, Jamari base, ondoka na mali Rika, anamwachia Kebwe Raymond, anaitafuta boksi Kabwe Raymond, Kabwe Raymond cheza ndivyo sivyo, na mpira umezama nje. Dani Karusha ndivyo sivyo, Pablo Nzonzi cheza Zakaria, Pablo Nzonzi base, Jean Master, Jean Kaula, Mulo weka katikati kule, mali menda ndivyo sivyo, Amos Misago, Mondei Modest anamdanganya vizuri, anacheza cross katikati huko, anakataa.
Kufunga kuna kuaga.
Casemiro anakuwa Rafael Varane, Kabwe Raymond, Zakaria Base, njia za kupita cheza ndivyo sivyo, Gradel Base, Shamari Suleiman anamwachia Monde,
Basi ruhusu le dogo.
anacheza kule Monde anakataa Varane, Jamari cheza vizuri sana Nasri, Jean Kaula, Lukendo Zakaria mwachia Pablo, Pablo Nzonzi cheza ndivyo sivyo, Nasri Raymond cheza Mafala, na wameanza kuzidiwa sasa. Mauzo Dragon wamepoteana uwanjani. Yusufu Gradel Mulumba, Jean Kaula, Mwami wa Tendere, mwaga cross kule, anakataa Misifa, cheza tena Misifa, Varane cheza pembeni kule, Torres cheza vizuri mali ile, Cesare Thomas amemchezea Mazambi Suleiman Wilonja Torres. Itakuwa ni faul ya kuelekea upande wa timu ya Mauzo Dragon, lakini pia yupo chini bado Suleiman, beki la blue lile, beki la zamani la timu ya Maika, akipita pia timu za Fizi Raha. Yupo chini Suleiman Wilonja na refari anamwangalia, anasimama tu, hajaitwa dokta. Anasimama Suleiman, alikuwa hajaumia chochote pale. Wanarudi nyuma, anaanza Casemiro, anakataa base, mali imezama nje ile. Varane anakataa tena, Dani Jamari, Varane anacheza Misifa, cheza pembeni kule Jamari Monde, Casemiro anacheza kule Suleimani, alikuwa anaona position ya goalkeeper Niyonkuru Jospeh, lakini akashindwa kufanya maamuzi ambao ni ya busara. Jospeh anaicheza Suleiman Masa, Gradel Jean, cheza vizuri sana Gradel anakataa Zakaria Base, Cesare Thomas, cheza vizuri Suleiman, cheza kule Base, Andama Modeste anakutana na Torres na anafanikiwa kucheza boli nje ile, kacheza ndivyo sivyo Torres, na itakuwa ni foul free kick ya kuelekea upande wa timu ya Jashe Bilombe. Na anasema nyuma ya mpira Cesare Thomas, na imezama nje, itakuwa ni ya kurusha kwa timu ya Mauzo Dragon.
Balance kwanza mwanga wako kote. Balance mwanga wako.
Elias Mafala, Varane, Elias Mafala tena, Varane, Elias Mafala tena,
Yaani uko chini sana. Pandisha hizo.
Jean Marie Suleiman ondoka na mali, cheza ndivyo sivyo.
Pandisha hizo.
Varane
Pandisha hadi kwenye 400.
weka pembeni huku Kabwe Raymond anajaribu kuondoka na mali, anakutana na Misifa, baba mwenye nyumba, baba mwenye nyumba. Varane anacheza mali ile, Nasri cheza ndivyo sivyo, anacheza tena Misifa. Gradel Mulumba anamwachia Paulo Sadiki Nasri kwenye njia za kupita, Jama Star fundi mwekea Gradel, anacheza cross, Captain Fantastic anayo mali ile na anaanza kule Casemiro, Cesar Thomas anamchezea mazambi Shukuru Huseni Varana.
Ndio jina kingine kumbe Shukuru. Tukimbie masomo, tukimbie masomo.
Na subiri tuone.
Ine shishi ingile masomo. Alambula.
Wanaanza Casemiro, Jean Kaula, ficha mali Mwami wa Tendere anageuza uwanja huku, nicheze wapi? Anawaambia madogo twende, mbona mmekaa ndivyo sivyo? Nasri mwachia Cesar Thomas,
Ule mpira ule.
anageuza uwanja vizuri sana Cesar Thomas, cheza vizuri sana Suleimani Masa, mwaga Majalo katikati, anakataa Casemiro.
Ona ndio kwa mwa.
Jean Kaula anayo ball, anakutana na Jamari, jaribu kupiga chenga lakini fanya block tayari. Fundi wa kabumbu huyu, cheza katikati ya uwanja base na chari dakika, cheza ndivyo sivyo, sema ameirusha kwenye tafsiri ambayo sio sahihi zaidi. Shukuru Hussein Varana, Jama Star, mwaga Majalo katikati, anakataa Misifa. Kabwe Raymond anaficha mali, Raymond Kabwe weka pembeni Gradel Mulumba Lule, Nasri Gradel anapoteza mali na tayari dakika 45 za kipindi cha kwanza zimetamatika hapo kwenye uwanja wa Mkapa, uwanja wa Young Boys, moja kati ya uwanja ambao unakuwa umegubikwa zaidi na mechi nzuri zaidi. Mimi ni Captain El Milagroso, hii ni Higuain Media na yupo mashine ya kazi J4G nyuma ya kamera. Tukutane kipindi cha lala salama Mauzo Dragon kwa dakika hizi 45 wapo na alama mbili, lakini Jeshi Bilombe wao wanayo alama moja baada ya kupoteza mchezo wa kwanza dhidi ya Feba Espoir, kundi ambalo wanaongoza R1 Sport akiwa na pointi 4, lakini pia Feba Espoir pointi 3, Mauzo Dragon mpaka dakika 45 pointi 2 na Jeshi Bilombe pointi 1. Naam, anacheza ndivyo sivyo, cheza Rika ondoka na mali, amechezea mazambi na Jamari.
Yaani angecheza vile ingekuwa ngine goli. Yaani angecheza vile ingekuwa ngine.
Shukuru Zakaria Rika baada ya kuchezewa ndivyo sivyo na Jamari.
Mama mzuri.
Wanacheza kule Kabwe Raymond E5. Kabwe Raymond anamchezea Jama Star. Raymond Kabwe, Misifa, Casemiro, Zakaria,
China.
Pablo, Dani Olmo anacheza ndivyo sivyo. Wanaanza Gradel, Jean, Jean-Marie, Dani, cheza ndivyo sivyo. Jean-Marie ameweka njia za kupita Modest, cheza vizuri sana, acheza Suleiman nje, Jaribu kucheza lakini mali imeenda ndivyo sivyo. Utapita sana. Yupo chini Casemiro na refa anasema wasili daktari wa timu ya Jashe Bilombe. Kabwe Raymond hatari kwa lango ya timu ya Mauzo Dragon, anakataa tena Misifa Jamari Jean Kaula Jamari Monde anawekea kwenye njia za kupita Dani Olmo, bado kabumbu inaishi. Torres fanya bloku ya maana na anaiweka nje kule, kabumbu itakuwa ni ya kurusha kwa faida ya timu ya Mauzo Dragon. Elias Mafala anamwanzia Jamari, fundi wa kabumbu anageuza uwanja. Jamari chezewa faulu na Sadiki Paulo Nasri. Itakuwa ni nafasi ambayo ni free kick ya kuelekea upande wa timu ya Jashe Bilombe. Kama seta mawili mawili.
Ni moja tu baba, usiogope.
Na subiri tuone Modest Mandama anasimama nyuma ya mpira.
Kabisa.
Anaicheza katikati kule. Bado inaishi. Anakataa. Cheza vizuri sana. Zakaria. Eweka kule Jamari Kashimara anaikosa. Anaokoa Jamasta. Mali imezama nje huku. Cheza katikati Cesar Thomas. Pablo anakosa mali ile base. Zakaria cheza ndivyo sivyo. Eliasi Mafala, Zakaria, Dani kwenye njia za kupita. Dani Olmo anakataa Torres, anayo mali tayari golikipa Jospin Yonkuru. Cheza vizuri zaidi. Anaanza katikati ya uwanja. Misifa anakataa. Monde geuza uwanja huku. Cesar Thomas mwachia vizuri, chukua mali Paulo Sadiki Nasri Hernandez, cheza fundi wa kabumbu Jama Star Raymond Kabwe, cheza vizuri sana Pablo anacheza ndivyo sivyo. Mulo Jean Kaula mwami wa Tendere, fundi wa kabumbu anaweka backing pass. Nasri Gradel anaambiwa weka mbali kule, anakataa tayari. Cheza tena Gradel. Amos Misago anamwanzia Modest Shukuru Huseni Varana anachukua mali tena, anaianza kule Amos Misago. Gradel anajibu mastaka, cheza vizuri base. Cesar Thomas anamkata Jean Kaula, anakatika mauno, anakubali, anacheza cross katikati, anacheza Torres. Well done guy, cheza vizuri zaidi. Gradel Mulumba Lole base anacheza ndivyo sivyo. Zakaria Lukendo amechezewa mazambi Vinicius na Hernandez. Pablo
Mrundi huyo bana.
Muone huruma baba.
Ajulikani huyo.
Tena tu ema. Banjombolesi. Bange changiongo mlete.
Anatoka Suleiman Masara, nafasi yake inachukuliwa na Kopro fundi wa kabumbu Marmush Omar Ibn Finest Zanzibar, nduguye na Faisali Salomo Faitoto Abdallah, moja kati ya soft touch za mara. Anaanza Jean Kaula, anajibu Misifa, anaingia Rika, lakini anakutana na E5. Purukushani zinaendelea. Jean Master fundi wa kabumbu, miguu ya dhahabu, anajaribu kuimarisha, lakini anacheza tayari Modest Mkandama na mali imezama nje ile. Mali ya kurusha kwa faida ya timu ya Jashe Bilombe. Yupo chini Modest Hussein Varane. Na anainuka, lakini pia refa anasema this is a fair play guys, subiri tuendelee na show. Inaonekana mikono tu ikionyesha wewe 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 wewe, nani kafanya hili, fulani kafanya lile. Mauzo Dragon tayari ishakula bomba ambalo linaweza likawa dozi hata ya mchezo. Mali ya kurusha kwa faida ya timu ya Jashe Bilombe.
Bota bose na mbula bota telangana.
Aziz.
Azizi kuroana.
Hizi ndo mbaya hizi. Anakataa E5. Shukuru Hussein Varane cheza base. Nasri Zakaria
Sawa gradere.
anacheza Lule katikati kule, Misifa anajibu Mastaka,
Papo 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 lakabwe. Ese pako menyero.
cheza base, wanacheza pembeni huku, lakini tafsiri inasema amecheza ndivyo sivyo Mulo.
Niko jambo. Ushafungwa mauzo acha kuroana. Acha kuroana.
Wanaanza katikati ya uwanja huku,
Basi mutokembela nzali.
Elias Mafala cheza ndivyo sivyo na Shukuru Zakaria,
Mbele note. Tole kano to ame no no me wanza na tote. Ozere mutro. Ozere bamuruka ruka ozere nganjele manga.
na itakuwa ni foul free kick ya kuelekea upande wa timu ya Jashe Bilombe. Wanaanza Mode anaicheza katikati kule, offside. Torres yupo chini, amekutana na Boon na ishara anayoonyesha ni kwamba akachezewa ndivyo sivyo, bado yupo chini.
Casemiro
Jamani, we dogo, mbona hivyo umejisahau?
Kwa brother, hapana.
Tuna shuti wanacha hivyo.
Kakangu hata kapigiwa hapa nikose kumlindia kaka.
Oya, acha hivyo bwana.
Katagonjwa leo.
Zakaria cheza boli mbele kule, anakataa. Dogo, toka hapa. Toka tu hapa. Toka tu, sitaki kukuona. Toka hapa tu. Toka hapa. Nenda kule, nenda kule. Sitaki kukuona hapa. Toka hapa. Toka hapa dogo, toka. Toka tu, nenda kule. Nenda kule mwisho. Nenda kule nisikupige dogo.
Usiogope niite.
Jama Star anageuza uwanja, wanakubali. Anamwachia Vinicius, Pablo Mamush, anamwachia Pablo Base, anaweka mali kule mbele, anakataa Casemiro, na yupo chini tena Casemiro baada ya kukutana tena na Dani Olmo.
Kiko mchafu. Kiko mchafu sana wewe. Kiko mchafu sana.
Aolikanya simu
Ishara.
Namba mpya eh. Mama baba nini?
Kwa tufungalemo.
Nali nyimbo kerangayo
Mwana wanyu. Casemiro ayola nina kweli.
Anatoka Casemiro na nafasi yake inachukuliwa moja kwa moja na Sungura,
Casemiro baba.
na refa anaomba fair play, anampa Misago Amos, anaanza katikati ya uwanja, anakataa Nasri
Usakoma poto Ole ale we. Baya koche boss.
Modest, cheza Varane, Sungura base, cheza pembeni kule, Dani offside, alikuwa chari offside. Tani anawambia hacheni mpira, wanauanza tari. Jashe Bilombe Jospin cheza, wanakuchana Jama Star, mwekea Vinicius,
Lelo eh.
Usiogope. Niite. Usiogope.
ondoka na mali na tayari anaicheza nje ile.
Kichelewesha na mimi nitakuchelewesha. Niite.
Elo. Eh. Eh, atusaidi. Alo la baba we pale. La Cesar. Eh. Yi. Eh. Yi. Emo abacho basola yani ya basola nani wa.
Anaanza Zakaria Jamari, anamkanga vizuri Zakaria, cheza Nasri,
Eh.
Wewe. Ale ongwa oneta ne.
anayo mali Nasri, anaiweka pembeni kule, Kabwe Raymond, bao la pili wanaandika Jashe Bilombe, bao la pili Raymond Kabwe, cheza vizuri zaidi Jashe Bilombe anakula mtu bomba ya pili, wanashangaa mashabiki. Kuna pasi moja ya maana kutoka kwake Paulo Sadiki Nasri, mpira mmoja ya maana kweli kweli, cheza vizuri zaidi, wanashangaa tu, wanashangaa tu. Za Jamari Ndikumana, cheza ndivyo sivyo, Gradel
Usiogope, nite.
Nasri cheza katikati ya uwanja, Raymond Kabwe, Sungula, Rika anakauza uwanja, Rika Sungula anamwekea Varane, lakini mpira umetembea kwa spidi na itakuwa ni goal kick.
Mauzo watu
Ela ndoshi hapo nyuma ni mundela bila toma.
Anachukua Amos Misago
Shika bila.
na
Nidosho lonyi.
Nikwele sawa. Ehe.
anaambiwa njoo.
Ni mabolo twapika mabele ndoko chani. Twapika twafunga mabele, twafunga mabele. Ramba twamenya twasota bi. Bado so owa.
Wanaanza Elias Mafala
Yani ndaitena ramba kamenya.
na anatoa mali ile nje,
Ramba kamenya.
itakuwa ni mali ya kurusha kwa faida ya timu ya
Eh. Tabai bojemba longe lo.
Jashe Bilombe.
Wa machato, olanji batombo ela o. Ashungala.
Tuta nguvu ndai za.
Varan
Ya tatu yo, ya tatu yo, ya tatu.
Mulo cheza katikati, anakataa Zakaria, anamwanzia Jamari, anamkanda mtu kule, cheza ndivyo sivyo, na amechezewa mazambi tayari na mchezaji Kabu Raymond.
Bes.
Anasema itengwe foul, free kick ya kuelekea upande wa timu ya Mauzo Dragon. Zakaria Misifa
Usiogope.
Gradel
Tulia.
na Pablo, cheza kule Pablo Sungula anakataa Zakaria, anaicheza kwa mbali kule, lakini Jospe anasema njooni sasa, bado hii. Sungula Base Monde cheza boli juu kule, Dani offside, jaribu kuitupa ile lakini imekutana miwili na anayo nafasi Jospe Niyonkuru anakataa Zakaria Nasri Varan anakataa tena Zakaria, cheza ndivyo sivyo, Buni Misifa Base Gradel Ndiko Dani cheza Jean Kaula na mali itakuwa ni ya kurusha kwa faida ya timu ya Mauzo Dragon. Pablo Base na Varane anaondoka na kabumbu ile, weka Kabu Raymond, toa boli ile nje, yupo chini kule Zakaria Lukendo,
Na hiyo ng'anjo tena mauzo vile. Hii ole mere. Ole mauzo. Asakili. Ole ole.
wanaanza kule lakini Jospin
Ole ole.
anaisindikiza mali mpaka nje ile,
Nani wabili alibizo.
anamwanzia kule Torres Sungula, cheza vizuri sana Jamari Torres na anaicheza nje.
Ajarbe au Icha.
Jamari cheza nje na itakuwa ni goal kick. Jospe cheza vizuri sana Nasri Gradel Jean Kaula Jamari Ndiko anaficha mali ile. Base anacheza Torres. Zakaria anacheza pembeni kumtafuta E5 Elias Mafala. Anacheza cross katikati, Dani anacheza shuti kule ndani nje. Refa anasema goal kick. It's not take on. Alikuwa anaicheza kombora kweli kweli, lakini mipango sio matumizi na ikaenda ndivyo sivyo, ikawa ni off target. Wanafanya mabadiliko.
Doku.
Anatoka Jama Star na nafasi yake inachukuliwa na vijana ingizo jipya Nasri Rika tena kwa Mauzo Dragon. Rika! Bao tatu! Bao tatu! Wanajifunga hao na goal. Wanajifunga bao la tatu Mauzo Dragon. Elias Mafala anakiweka kambani. Mashabiki wanapata raha kweli kweli.
Dada samani, twende kule. Ama hapo. Kwanza ni huwa.
Mashabiki wanapata raha kweli kweli. 3-0 kwa faida ya timu ya Jashe Bilombe. The Blue wana dive. Wanarudishwa kati. Wanaanza tena. Misifa Nas Sungula Varana Sungula Torres Cabo Raymond jaribu kucheza ya kwanza ili ingizo jipya, wanapoteza. Cheza foul, anazuia vizuri, wanaanza tayari kule, cheza pembeni kule, Dani Yusuf anayo mali na anaimwanzia huku Gradel Mulumba Yusuf Pablo Jean cheza vizuri sana Lule Nasri Kabu Raymond ingizo jipya anamwachia vizuri Rika anaondoka na mali kule Monde na moja kwa moja mali itakuwa ni ya kurusha kwa faida ya timu ya Mauzo Dragon. Varane Monde Dani anayo mali ile, anageuza uwanja, anafuatwa na Jean Kaula, anaicheza, anaanza Marmoush na mali ipo nje tayari ile. Mashabiki wanadai kwelikweli ya timu ya Shebilombe. Hizo ni mbwembwe na presha za mashabiki wa timu ya Shebilombe.
Wakiwa pamoja na golikipa Jospe Niyonkuru. Zinaimbwa nyimbo mbalimbali pale. Mashabiki hii leo watalala pabaya, mashabiki wanadive kweli kweli. Niyonkuru Jospe anaanza na dakika 90 za mchezo zimetamatika hapo kwenye uwanja wa Mkapa, uwanja wa Young Boys. Jeshi BILIMBE 3, Mauzo Dragon 0. Mimi ni Captain Eli Milagros na hii ni HIGUAIN Media. Joy for G nyuma ya kamera, like, comment, share, subscribe kwa ajili ya kupata update zetu.
HIGUAIN Media, burudani kwa wote.